Kujiuzulu rasmi. Henry Tende anaangazia taarifa hiyo.
Alipofika mbele ya jopo la kamati ya huduma ya polisi kupigwa msasa kwa nafasi ya mkurugenzi wa upelelezi wa jinai nchini, Amin Mohamed Ibrahim alionekana mwenye imani kubwa kuwa angeibuka bora miongoni mwa Wakenya 10 wenye hadhi tajika walioratibiwa kuhojiwa siku hiyo, yeye akiwa wa kwanza kikangoni mbele ya jopo hilo likiongozwa na Eliud Kinuthia. Tarehe 14 kupitia kwa gazeti rasmi la serikali, Rais William Ruto amemteua Amin Mohamed Ibrahim mkurugenzi mpya wa idara ya upelelezi wa jinai nchini DCI. Ibrahim akichukua rasmi mikoba ya uongozi wa idara hiyo muhimu kutoka kwa George Kinoti aliyetangaza kujiuzulu. Ibrahim anajivunia ukwasi wa uweledi katika masuala ya usalama na upelelezi wa jinai. Kabla ya kuteuliwa kwake, amehudumu kama mkuu wa kitengo cha masuala ya ndani katika idara hiyo ya upelelezi wa jinai DCI. Awali akishikilia wadhifa wa mkuu wa idara ya ujasusi, akihudumu vilevile kama mkurugenzi wa kitengo cha ujasusi wa ulaghai wa benki nchini. Idara ya upelelezi wa jinai DCI imepata hadhi tangu taifa kuidhinisha katiba mpya ya mwaka wa 2010. Ndegwa Muhoro akiteuliwa katika afisi hiyo na hayati Rais Mwai Emilio Kibaki, miongoni mwa maombi ya zaidi ya Wakenya 300 waliomezea mate wadhifa huo. Akiwa mpelelezi mkuu, Muhoro alipokea shutuma sihaba baada ya kushindwa kutegua kitendawili cha mauaji ya mbunge wa Kabete George Muchai na mfanyabiashara Jacob Juma. Aidha, haikubainika ni nani alimuua kamishna wa IEBC wa masuala ya teknolojia Chris Msando. Utendakazi wake ukitiliwa doa na aliyekuwa wakati huo waziri mkuu Raila Odinga, shirika la kitaifa la Amnesty.